Wana Simba tunachotaka furaha hiki, sisi hatuna shida yote, na sehemu kama hapajanyoka tutanyosha.
Basi.
Awe nani?
Vipi Matola apewe timu? Tuanzie hapo.
Umeniuliza swala zuri sana Deriki. Matola alivyopewa timu na Fountain Gate na Mungo na juzi Mbeya City, tumeshinda mechi zote,
Kakamua zote na goli 3-3.
sawa bana, na magoli matatu. Lakini mimi inanijia swala moja sana katika akili yangu, yaani huwa najiuliza sana, najiuliza sana kwamba kwa nini Matola anapopewa timu, timu ina perform vizuri hiki, kwa nini timu ina perform vizuri wakati anapokuwa kocha wa kigeni eh?
Yes.
Timu haiperform vizuri, wachezaji hawajitumi,
Masuala ya kufikirika.
Kuna shida gani?
kuna tatizo gani? Sasa mimi na rai yangu kama mwanachama kwamba kama Matola mnamwona anafaa, kama Matola mnamwona anafaa, apewe timu,
Kama Matola sasa wakina nani wanayemuona?
mnamwona anafaa, kwa sababu sisi tunachotaka sisi matokeo chanya, sawa bana. Sisi tunachotaka Simba ishinde. Sasa kama viongozi wanaona Matola anafaa, Matola apewe timu, lakini hapo hapo
Wampe timu. Akiharibu.
kocha wa kigeni asiajiriwe, kocha wa kigeni asiajiriwe, Matola achiwe timu moja kwa moja.
Asiajiriwe.
Kama kocha msaidizi achague yeye,
Sawa sawa.
lakini kocha wa kigeni asiletwe, asiajiriwe.
Ndio. Yaani
Maana unajua hapo ndo tutajua kwamba je, kwa nini tunajiuliza kwa nini Matola yupo, makocha karibu 9 wameondoka Simba eh?
Tisa wamepita. Sawa.
Makocha karibu 9 wameondoka Simba, wakati Matola huyo yupo.
Yeye yuko pale
Sasa yeye ana msaada gani katika Simba
na anakuwa ni kocha msaidizi mzawa.
eh? Yeye ana msaada gani? Kwa nini makocha wanaondoka, Matola anabaki? Yaani hiyo najiuliza sana. Kwa hiyo hiyo tatizo tupate jibu yake, apewe timu,
Wewe timu. Sawa sawa.
apewe timu, kocha wa kigeni asiajiriwe, tuone anachofanyia Simba.
Akiharibu na yeye afukuzwe kama makocha wa kigeni.
Lakini hapo hapo kwamba kama mmeamua kumleta kocha wa kigeni, kama mmeamua kumleta kocha wa kigeni, Matola hafai aondoke. Yaani vitu viwili visiwepo pamoja.
Yaani
Ili tujue wapi shida.
Hapo tunaweka option, Matola aondoke tena na kazi aondoke,
kama atakuja mgeni Matola aondoke. Kama ataendelea, kama atabaki kuwa Matola mgeni asiwe.
asiwepo.
Siwepo yeye kocha mkuu atafute kocha msaidizi.
Yaani katika mbili hiyo iwe kitu hii kimoja, sisi hapo tutaridhika, maana hapo sisi tutajua ukweli uko wapi, tatizo liko wapi.
Kimoja. Sawa.
Maana hapo sasa hivi tunashindwa kupata jibu kwamba makocha wote wanaondoka, kocha wakuu Matola anabaki. Sasa sisi tuna Matola pale ana kazi gani? Kama timu inafungwa, kwa nini yeye anabaki? Kwa kigezo gani anabaki yeye eh?
Dakta.
Kwa hiyo katika hayo mawili,
Moja kifanyiwe kazi.
moja lifanyiwe kazi,
Sawa.
Ndio.
alafu tuone kwamba tatizo liko wapi. Maana huyu wa kigeni akija aje na kocha wake msaidizi, huyu asepe. Ndio rai yangu hiyo.
Pengine labda Muhindi, nilikushuhudia siku mkutano ulikuwa unalalamika kweli kweli baada ya kuona mwenyekiti wa upande wa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Murtaza Ali Mangungu kumaliza kwa namna vile ambavyo alivyomaliza kikao. Wewe rai yako ilikuwa ni nini hasa? Pengine ulikuwa unatamani kitu cha namna gani hasa ambacho kifanyike ndani ya mkutano?
Mangungu muhuni bana, Mangungu muhuni, tuna kiongozi muhuni. Leo klabu ya 5 katika Afrika Deriki, leo klabu ya 5 katika Afrika tunaheshimika, alafu tuna kiongozi kama huyu. Ni aibu kwa Simba, kwa taifa kwa ujumla. Ni aibu kwa Simba, narudia, na taifa kwa ujumla, kuwa na kiongozi wa klabu kubwa kama Mangungu. Hafai kuwa kiongozi huyu, hafai kuwa kiongozi. Yaani siku ile kaleta uhuni.
Pengine wewe ulitaka kupeka maelekezo yako.
Leo sisi katutoroka, Taa zikazimwa pale pa kaji, yani hatumuoni.
Hajaaga.
Yani hajaaga. Unajua nini katuambia? Katuambia nendeni mkajinyoshe. Salome vipi jambo? Unaona bwana? Katuambia tujinyoshe. Sisi tukajinyosha naye kajinyosha. Tunamshtukia hayupo pale. Sasa hatuwataki kiongozi kama huyu katika klabu yetu.
Na wakati yeye ni mtu muhimu sana anatuwakilisha sisi wanachama.
Wakati yeye ndo alituita kwenye mkutano.
Na yeye yuko upande wetu katika mashabiki na wanachama.
Lakini katuletea dharau. Ndio hulka yake, katuletea dharau. Sisi tunachosubiri muda wake uishe basi.